Yes, Simba Day itakuwa sasa ni siku ya tarehe 6, sio tarehe 8 tena kama ambavyo ilikuwa ifanyike, na mabadiliko hayo yalitokea ama taarifa ambazo zilitolewa ni kwa sababu ya CAF Champions League kwenye michuano ambayo Simba pamoja na Yanga zitaanzia katika hatua ya awali. Sasa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, amezungumza vitu vingi, lakini ikiwemo ishu ya Simba Day, lakini pia siku ya mwananchi ambayo imeanza mwaka huu kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Haji anaonekana kabisa kwamba kupondea siku ya wananchi na anasema kwamba iga ufe. Huyo hapa Haji Sunday Manara anazungumza kwa urefu na kwa undani zaidi mambo mbalimbali na namna ambavyo itakuwa siku hiyo na ya tarehe 6 naizungumzia kwenye siku ya Simba Day.
Kila mwaka huwa tunakuja na theme au kauli mbiu ya Simba Day. Bahati nzuri wiki hii inaitwa SportPesa Simba Week. Najulikana hivyo. Matakwa ya kimkataba ndivyo alivyo. Inaitwa SportPesa Simba Week. Tumeanza ili tamasha, huu ni mwaka wa 10 mfululizo toka enzi ya kina Mzee Dalali na Kaduguda, likarithiwa na uongozi uliofuata, ukaja uongozi wa Evans na wenzie, umekuja uongozi wa sasa hivi chini ya bodi ya Bwana Mohamed. Tunaendelea na matarajio yetu, hili ndio jambo ambalo litakuwa endelevu kwa miaka yote ya uhai wa Simba Sports Club. Limeigwa Kenya, wameiga Uganda, wameiga Ghana, wameiga, limeigwa. Jambo jema linaigwa tu, jambo jema linaigwa. Gwambina wameiga, yes. Kwa hiyo ni jambo jema kuwaiga, na hasa unaiga kitu kilichokuwa kizuri. Lakini sasa katika kuiga lazima tuwasaidie wanaotuiga ili waifanye katika ubora, standard ambayo inatakiwa. Huwezi kuiga kujenga ghorofa 15 kwa sababu tuwe NSSF au taasisi nyingine imejenga, afu ukajenga ile ghorofa juu umewezeka vitu vya ajabu ajabu, nondo umeweka za nchi mbili, utalishusha lile hadhi ya hicho unachokiiga. Lakini jambo jema, tunawashukuru. Lakini kama mlivyosikia, ratiba yenyewe haiwezi kuigika tena. Hii ratiba ya Simba Week mlioisikia hapa, huwezi kuiga mambo makubwa ambayo yatafanywa. Hii mambo ya kuandamana kama vyama vya siasa, sisi tushavuka huko. Sasa mambo makubwa ambayo yataifanya nchi ijue kwamba Simba kama alivyosema Tarimba ni kitu kingine. Kwa hiyo theme yetu, slogan yetu itaitwa Iga Ufe, this is next level. Narudia, theme yetu, kauli mbiu ya SportPesa Simba Week ni Iga Ufe, this is next level. Hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Get my point? Narudia, iingie na itaingia. Mnanijua nikisema itaingia kwenye ubongo wa watu, itaingia, ita click. Iga Ufe, this is next level. Hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Nadhani mmenielewa. Twendeni na tutaitambaa na hashtag hiyo na theme hiyo kwa wanasimba wote. Kila kitakachokuwa kimepostiwa kwenye page zetu, kitakachopostiwa kwa washabiki wa Simba, kende na Iga Ufe, this is next level, hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Hii mambo ya kusema sijui nini nini, Iga Ufe. Na la mwisho niwaombe ndugu zangu, kama alivyosema Tarimba, swala la kununua tickets mapema ni jambo muhimu sana sana sana. Tunaposema this is next level, Manake sisi matarajio yetu, nilikuwa nashauriana hata na CEO siku za nyuma, kama itaonekana hali iko hivyo, tutautumia na uwanja wa Uhuru kuweka hayo maskrini makubwa, kwa sababu kadri ninavyoiona Simba Week au hiyo siku yenyewe ya Simba Day, watu 60,000 watakuwa wachache sana. No mara kwamba itakuwa ni Jumanne. Mara nyingine juzi mitandaoni wanasema itakuwaje Jumanne siku ya kazi. Tumecheza na Al Ahly hapa, ilikuwa ni katikati ya wiki na Jumatano, na watu wamefika zaidi ya 60,000. Jumanne, yes. Kwa hiyo Simba kujaza watu haitegemei Jumapili au Jumamosi. Hii ni kitu ambacho kiko katika damu za wanasimba. Wanasimba wanapenda kushangilia timu yao. Bahati nzuri wanakuja kumuona Kahata, wanakuja kumuona Shiboub, wanakuja kumuona yule Brazil, sijui welcome, huyo hata kumtamka sijui nafikiriaje. Kwa hiyo niwaombe wanasimba tununue tickets mapema ili tuepuke usumbufu wa kuanza kuhangaika ile siku. Nataka siku ya Jumanne watu kazi yao wanaingia tu uwanjani, sio kwenye vibanda vibanda vya kuuzia tickets. Asanteni sana, nawashukuru.
Asante kuwa karibu na sisi ili wa kwanza kabisa kila siku kuweza kupata taarifa hizi na information hizi. Ni rahisi sana, basi subscribe na baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante na heshima kwa wote ambao bado wanaendelea kutufuatilia kupitia Voice Kitaa TV na wametuamini kupitia hapa, lakini pia unaweza kutangaza na sisi kwa bidhaa zako ama kwa chochote ambacho kinahitaji promotion, tucheki kwenye ukurasa wetu wa Instagram Voice Kitaa TV ama na baada ya hapo utakutana na email pale, unaweza kuwasiliana na sisi kwa urahisi zaidi. Wakati mwema.